Corona, hii kitu itaisha lini? 'Cause enyewe madem tunaumia. Siku moja rafiki yangu amekuja kwangu akaniambia nimfacilitate na transport aikimbie mahali kwa boyfriend yake, then akirudi atanirejeshea. So mi nikaingia kwa mfuko 'cause ni rafiki yangu, tumekuwa pamoja, tumekuwa tukisaidiana. Nikaingia kwa mfuko, nikatoa ile kitu nilikuwa naye na nikampatia. Mimi nikabaki nikifanya vitu zangu 'cause alikuwa ameniambia by 5 atakuwa amerudi. So mi nikakaa hadi 5 ikafika. Vile 5 ilifika nikaanza kuwa na kawasiwasi, simuoni. Aliniambia 5 na simuoni, what happened? But nikasema no, huu ni beshte yangu, tumekuwa pamoja, labda atakuja hapo by 5:30, bado kuna time. Nikangoja, 6 ikafika. Nikasema hapana, wacha nichukue simu nimpigie nijue ni shida ni gani. Kumpigia simu, simu iendi through. Nikasema no, labda nika network ama maybe simu imezima juu hakuna moto. Bado anakuja. So mi nikakaa kukaa, remember nilipatiana kila kitu, so nataka kutengeneza kasapa na nini, sina kakitu. So saa moja imefika time ya curfew, of course haizi kuja. So nilikaa chini nikajua sasa wacha niingie kwa fridge niende nichukue tu snacks nikule na nilale, 'cause sikuwa na any otherwise. Nikaingia nikakunywa, unaweza imagine kahawa and snacks na ulale, na hujazoea kitu kama hiyo, hiyo baridi, usiku kuwa mrefu. Sasa hiyo hasira nimeikeep. Yaani nilikuwa naona huyu msichana angeweza kuja that time, ni ngumi tu ingempata ama kitu ingine, ama hata maji moto kuzenyewe sikulala. Ninajaribu kupenduka, usiku ilikuwa mrefu. But asubuhi ikafika, nikasikia knock kwa mlango. Nikashindwa, nani huyu ameniraukia this morning? Nikaenda hapo kwa mlango kufungua, kuangalia ule dem manze, nilimhurumia kwanza, nikasema hapana, hey, siwezi mshautia ama nini, wacha kwanza nisikize ile story enye ako naye, 'cause lazima kuna kitu ako naye. Juu vile nilimwangalia yenyewe ni dem nimezoea, like sura yake ni unajua ina glitter, but in the morning kumuona, hey, niliona tu hapa lazima kuna kitu. So mi nikamchukua, akakuja, nikamwambia akae chini. So akaanza kunaretia story vile kuli happen. Hey, dem aliteseka. You can imagine alifika, akaniambia alifika vizuri, waka have a good fun, and ikafika sasa ni time ya kutoka, 'cause kuna curfew na huwezi taka kupatikana na hiyo, unajua unawezi taka kupatikana na shida mara ngapi ya kuchelewa, hiyo shida ya kupechelewa, you can imagine. So sasa ni time ya kusindikishana, ampeleke hapo kwa gate, akamzee, akajua tu automatically chali yangu atanirudishia kila kitu yenye nimetumia, na lazima atanipatia ka kitu kadogo yenye nita, unajua. So akamfikisha hapo kwa gate, na hapo kuna security, yaani hapo kama una ule mtu anakupeleka ndani huwezi ingia. Akamwambia, we kaa hapa kwa gate, nichukue kitu, kuna kitu nimesahau kwa nyumba, wacha niingie hivi then ninakuja saa hii tu. Hey, dem akakaa 15 good minutes anamgoja, akangoja 15 minutes, anasipiga simu, ai jamaa simu ingii. Akashindwa, ama ni simu imezima ama ni ka network ama ni nini shida, kuna shida imetokea. Akasema wacha ningoje, huyu ni chali yangu haezi nifanya hivi. Akakaa another 15 minutes. Hey, akaona hapa gedhaa inanikimbisha na lazima nirudi nyumbani, kwa siwezi endelea kusimama hapa. Akaenda akabeg mtu akaba, akamwambia please, wacha tu nikupe hii simu yangu unipeleke tu kwa nyumba, unipeleke tu kwa nyumba, nifike kwa nyumba, then nikipata pesa nitakurudishia. Mtu wa cab alimuhurumia, akaona yenyewe Wacha nichukue hii simu nikae naye, then akipata pesa atamrudishia. Dem amejiweka deni mara ngapi? Yangu na ya mtu wa kabu. You can imagine hiyo stress. So mi hata nilianza kujiingiza kwa ile kiatu, nikasema wacha ni at least nimpatie hata kikombe ya chai, cause enyewe alikuwa anakaa haja, yaani hana furaha. So enyewe madem, hii time ni hard. This my advice to you ladies, please. Sahii machali, mtu ako na njaa ya wanawake, ako na njaa ya pesa. So jiangalie vizuri. Ukienda mahali, make sure hata kama umeomba fare, make sure umeomba ya kwenda na kurudi. Please don't forget to subscribe for more stories.